Ili nikukubalie, anza kulala na mtoto wako kwanza, ndipo uje kwangu.
Tutaona. Kijana, sitaki umuoe Sofia. Hii ni amri na wala sio ombi.
Mzee, Sofia ni mali yangu.
Sofia, tumeweka uchawi mwingi kwenye mwili wake, hivyo hapaswi kuolewa na mtu yoyote zaidi yangu mimi.
Abadani, hakuna umiliki wa namna hiyo, na sitofumbia macho huu uhuni wenu.
Tutaona.
Mwasiti, hivi nitaweza kweli kuishi na mwanaume? Mbona najiona kama bado sana?
Acha uoga. Umri wa miaka 24 unaogopa ndoa?
Umri wa ndoa ni miaka 30 bwana.
Kwa hiyo hutaki kuolewa na Koba?
Nataka. Lakini nilitaka mpaka nikifikisha miaka 30 ili niweze kubeba mimba.
Kwa hiyo hapo katikati unataka ufanye ufuska kwanza au?
Mjambo?
Jambo.
Shikamoo.
Marahaba. Wewe Sofia na shida na mama. Nasikia unataka kuolewa na Koba.
Ndiyo. Kwani ajabu iko wapi?
Ajabu ipo. Maana nimepeleka posa kwa babako na hajaniambia hili.
Kama babangu amepokea pesa yako, basi kuna mtoto, ana mtoto mwingine wa kukupatia.
Chunga maneno yako wewe.
Sikutaki na nitaolewa na Koba kwa sababu nampenda.
Uolewe, mimi nitakuwa niko wapi? Kijiji hiki chote kitanipigia makofi tena ya heshima.
Hebu nitokee hapa. Hata wanyama wanajua maana ya umri mdogo na mkubwa. Na uzee huo unatafuta kunifia kifuani.
Koma wewe mtoto wewe.
Sawa. Ili nikukubalie, anza kulala na mtoto wako kwanza ndipo uje kwangu.
Sofia. Vipi?
Mzee Kuli.
Mzee Kuli? Kafanya nini?
Anataka kunioa kwa lazima.
Ndio. Nataka kumuoa, kwani kuna shida gani?
Sofia, Sofia. Mzee Kuli, usizani mimi ni wale vijana uliowageuza kuwa chakula cha mamba. Huo uchawi wako utakutokea puani na hautoamini.
Kijana, Dawa yako bado inachemka. Na huyu Sofia hutomuoa mpaka unaenda kaburini.
Tutaona na utajua mimi ndiyo Mkoba. Sofia. Sofia. Wakulu mwize. Mwize wakulu. Mwize wakulu. Mwize wakulu. Mwize wakulu.
Mwasiti. We Mwasiti, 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 Mwasiti mwanangu, Mwasiti mwanangu, mwanangu umekuwaje?
Nakuita, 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 nakuita. Mzee Kuli nakuita. Huwezi kushindana na nguvu zangu. Magharibi, kusini, kaskazini. Nakuita, sogea popote ulipo. Njoo Mzee Kuli. Sasa leo ndo mwisho wako umefika. Umetesa sana, lakini hii mizimu ya Shabani Mkoba, Koba wa Koba.
Bana, sitaki, toa bana. Toa.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Bana, toa bana, wewe mzee Kuli sio mtu mzuri.
Tulia sasa kwanza, tulia.
Bana bibi toa. Bibi naogopa.
Wo, wo. Ehe, ngoja. Tizama sasa, tizama. Subiri. Sasa usiogope, sikiza, sikiza. Ehe, mzee wako sasa uliokuwa unamhofia. Tizama mwenyewe mzee wako uliokuwa unamhofia. We jikaze, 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 jikaze.
Mimi naogopa.
Radi ilikujaga ikagonga ikarudi ilipotoka.
Tizama uone kilichomkuta mzee wako.
Leo nakuhifadhi, huwezi kutoka na kusumbua katika eneo hili. Nitabaki heshima yangu, itabaki mizimu ya Mkoba. Shughuli imekwisha, shughuli imekwisha. Nakufungia. Sofia, amka.
Koba kiboko. Kashakomesha mtu hapo. Mzee wako na ukubwa wake wote, mtambi wake ule, kipara kile na manyanga yake yote alowafanyia dada wa watu. Jamani.
Basi bibi yameisha. Umeshinda. Basi tufanye hivi nisindikize nyumbani. Mimi naogopa ushaangalia movie, mimi naogopa.
Baby.
Ina t-shirt.
Baby. Mimi sijawahi kuwa muongo kwako. Sawa? Hapa niko najitia ukidume tu kwa sababu nipo na wewe. Au kwa nje mimi siendi.
Twende bana.
Sio kwamba siendi, kwamba sitaki. Mimi mwenyewe mtu bwana naogopa.
Kwa hiyo bana.
Kuna cha kwa hiyo tena hapo?
Twende bana.
Baby, mimi siwezi kutoka huko nje. Mimi mwenyewe naogopa.